Wajionaje na hali Mswahili mwenzetu ambaye kwa sasa unatazama moja kwa moja Simulizi Zinaishi, tukiwa tumekaa tukibarizi ladha nzuri ya Kiswahili katika ardhi ya Waswahili Tanzania, ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Asante sana kwako ambaye tunakwenda sambamba tukikienzi Kiswahili chetu kupitia mengi ambayo tunayasikia kupitia Simulizi Zinaishi. Kama kawaida leo tunakutana tena ambapo kwa wale ambao walifuatilia juma lililopita, katika kipindi kilichopita tulizungumza na Shaaban Robert kupitia barua aliyoandikwa naye mwanagenzi Omar Zongo. Wakati ule tukiondoka huku tukiwa tunajiuliza vichwani vyetu, kwenye vichwa vyetu sisi tukitafakari, ni kweli Shaaban Robert amepokea barua yetu? Amefahamu kilichopo huku Tanzania ambacho alikiacha kutoka mwaka 1962, si chini ya miaka 50 tangu kutuachia janga hili la kukitunza Kiswahili. Ameonaje, amepata picha gani kwa kile ambacho amekiacha, ambacho alikitumikia kwa takriban miaka 30 ya uhai wake tangu alipoanza kuandika riwaya na tungo mbalimbali katika lugha adhimu ya Kiswahili? Bila shaka kila mmoja mpenzi wa Simulizi Zinaishi angependa kufahamu namna ambavyo Shaaban Robert amepata kuelewa kile ambacho mwanagenzi Omar Zongo alikiandika kupitia barua yake kumfikia nguli Shaaban bin Robert. Basi wasaa huu wa Simulizi Zinaishi siku hii ya leo nakwambia kwamba barua imefika kwa Shaaban Robert na mwanagenzi Shaaban Robert ametabasamu. Unajua ametabasamu vipi? Tujiunge na mwanagenzi mwenzetu Omar Zongo akituambia namna gani mwanagenzi Shaaban Robert ametabasamu. Hii ni Shaaban Robert katabasamu.
Siku kadhaa zimepita tangu niandike barua kwa marehemu nguli wa Kiswahili na mtunzi wa mashairi Sheikh Shaaban Robert. Usiku naweweseka, nashtuka nakiona kivuli cha Shaaban Robert kinanikabidhi barua, kisha kinatoweka machoni mwangu. Napigwa na butwaa na kurupuka kana kwamba nimemwagiwa maji ya baridi, naikimbilia taa naiwasha. Mkononi mwangu nauona waraka ule wa barua niliyokabidhiwa na kivuli kile. Moyo unaenda mbio, macho yanakimbilia kusoma kilichoandikwa. Maneno ya juu kabisa yameandikwa, Shaaban Robert katabasamu. Naongeza umakini kusoma zaidi, iliandikwa hivi: Asante sana kilembwe changu, yumkini baadhi ya kizazi chenu cha tambua niliwahi kuwapo duniani, basi najifahiri sana huku nilipo. Barua yako nimeipokea, ingawa hukuipa jina barua ile, ila nikaona nisifanye kosa kama ulilofanya wewe. Ya kwangu mie nimeipa jina hilo hapo juu, Shaaban katabasamu. Kwa hakika umenifanya nitabasamu kwa mara ya kwanza tangu kufariki kwangu. Mwanzoni nilivyoanza kupigania lugha yangu, nilianza kwa masihara, lakini baadaye nikaona yapasa nigangamare ili niipatie heshima lugha hiyo. Mchango wangu nilikuja utambua dakika za mwisho kabisa za uhai wangu, lakini sikuwa na namna ya kukwepa rungu la kifo ambalo liliishukia roho yangu. Mauti yakanikabili kwa mabavu yake, nikawa mpole nikinyoosha mikono juu kusalimu amri. Tangu hapo nilitaraji kuwapo hata na baadhi ya maadhimisho kwa wasisi wapigania hadhi ya lugha hiyo, lakini sikuwahi sikia. Angalau barua yako imenifanya nitabasamu, sababu mchango wangu umekuja kuenziwa nawe ambaye jina langu limekufikia kwa historia tu. Naamini labda utakatifu huo utawashukia na vizazi vyako pamoja na wenye mamlaka serikalini. Tabasamu langu lanena maneno ya aina tatu. Aina ya kwanza ni furaha ya kupokea barua yako kilembwe changu. Aina ya pili ya tabasamu hili ni huzuni kuu itokanayo na habari ulizonipa kuhusu fasihi simulizi ilivyo kwa sasa huko duniani. Ama hakika ni pigo kwangu, tena pigo takatifu kusikia hii leo duniani hatupo sisi wakina Shaaban Robert tena. Zaidi ule mziki wa kina Bisiti haupo tena. Kimekumbwa na laana gani kizazi chenu maskini? Haya, huo mziki wa kuruka na kuvua mashati ndio mziki wa aina gani? Mbona ni habari ngeni hizi? Tena sio ngeni hivi hivi, ni ngeni za kushangaza.
Chini tena, huyu hapa, yule pale, huyu huku, yule kule, huyu hapa, yule pale, huyu huku, yule kule, naomba pole pole.
Ashakum si matusi, Uvaaji wenu huo wa kushusha suruali chini ya makalio nimeustaajabia maradufu. Karima awaponye asije akawakuta yaliyowakuta kizazi cha Nuhu. Tabasamu langu hili lanena pia kuhusu sononeko langu la kazi zangu na wanagenzi wenzangu kuthaminiwa kwa mwendo wa kinyonga. Lakini usitie shaka katika hilo. Kusahau ni sifa kuu ya binadamu dhaifu, na ndo maana hakamiliki kuumbwa kabla hajafa. Ulizonazo zitunze, ni heshima kwako na kwa wale watakaosadiki misemo yetu ya kwamba vya kale ni dhahabu. Nimeona tamaa yako ya kutaka kujua kinachoendelea katika nchi ya kusadikika. Vizuri sana. Nchi ya kusadikika hii leo angalau imepata kiongozi thabiti. Anadhibiti kweli kweli mianya ya rushwa, hatoi hata upenyo kwa mtumishi wa umma kukaa kizembe. Anahimiza kazi, anajenga uzalendo na anafuata sheria, kwa maana nchi ile ilishapoteza kabisa nidhamu ya kiongozi. Usitie shaka, ipo siku utafika nchini mule, kwa maana hata wageni wanaweza kuingia hivi sasa bila kupata shida, sababu miundombinu inaendelea kuimarishwa, hasa ya usafiri. Kuna magari marefu hivi sasa yanaingia abiria wengi. Nakumbuka niliacha hati duniani, hati muktasi kwa mabinti. Nakumbuka ulikuwa ni wasia mzuri kwao. Hakikisha unaipata hati ile, itakusaidia hata kumnyoosha mchumba wako kimaadili. Zilikuwa beti 100, nitarejea chache tu hapa. Taabu zikikukuta waweza nazo kuteta, njia ya kupita lazima zitakuachia, lakini zikikuona huwezi nazo pigana, zitakusumbua sana. Hati hii yafunua. Tia katika moyo nia ya maendeleo, hati hii ni cheo kushinda ovu andaa. Usishiriki hongo, ijara upate hongo, mtu muongo ni msongo, masuto mengi hupewa. Jambo usiloliona halifai kunong'ona, hiyo ndo fitina muungwana ya kujitoa. Hujaniambia katika barua ulionitumia nani hasa amevaa viatu vyangu katika utenzi wa mashairi. Nilipenda sana mashairi, yalinimaliza hasira iliponikaribia na yalinipa burudani kile nilipoyasikia. Asante sana kwa kuukumbuka uwepo wangu. Ipokee barua hii kilembwe changu. Nitahakikisha unapata baraka zangu ili uendelee kupigania lugha yangu. Vitunze na uvisome vitabu vyangu, angalau utaipata akili yangu. Na ukipata nafasi tembelea kaburi langu, watafute walio na chembe za damu yangu, na usisite kuwapa salamu zangu. Ni mimi mwanagenzi Shaaban Robert. Angali bado uhai, usisite kutenda mema, maana wema hauozi, hudumu huko duniani na huku nilipo akhera. Wasalam, kilembwe changu Omar Zongo. Namaliza kusoma barua hiyo, jasho lanitoka, napatwa na woga. Ghafla barua hiyo yatoweka mikononi mwangu. Nashtuka usingizini, lo, kumbe nilikuwa ndotoni. Ama hakika Mungu ailaze roho yako mahala pema peponi, Shaaban Robert. Amin.
Natamani kutabasamu, lakini sijui tabasamu langu litaakisi kitu gani kukufikia wewe hapo unayenitazama. Shaaban Robert ametabasamu, lakini tabasamu lake ametuambia ni kipi hasa kilichomfanya akitabasamu. La kwanza lilikuwa kuona namna gani vizazi hivi vya Kiswahili katika dunia hii ya leo ambayo tangu kuondoka kwa Shaaban Robert ni zaidi ya miaka 50 imepita, lakini bado anatabasamu akiona kana kwamba sisi vilembwe vyake tunamkumbuka na kumuenzi na kukitunza Kiswahili. Lakini tabasamu lake la pili likiakisi sononeko, sononeko ambalo wote sisi tunaokipenda Kiswahili linatukuta, ambapo tukiangalia Kiswahili kinavyotumika kwa sasa, bila shaka yatupasa tusononeke. Utaangalia Waswahili hasa vijana ambao wao wakichanganya lugha na kutia lugha za ughaibuni, ilhali ukiona ni usasa, kumbe tunakipeperusha Kiswahili chetu. Kiswahili ambacho hatujifaragui kukifurahia tukizungumza, lakini tunabaki kukiweka kando na kupisha yale ya wenzetu. Bado tunapaswa kusononeka. Mwanagenzi Shaaban Robert kupitia barua yake aliyoturudishia sisi Waswahili wenzie anasononeka, nasi tunasononeka kupitia Simulizi Zinaishi juu ya namna gani kukienzi Kiswahili kufikia kule ambapo kulikuwa na harakati za mwanagenzi Shaaban Robert. Bila shaka ni swali ambalo inabidi tulijibu sote.
Lakini tutalijibu vipi? Ni kwa vitendo kukitunza Kiswahili.